Programu hii kama ambavyo tumeelezea imeanza toka mwaka 2006 na lengo kubwa ikiwa ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Ilikuwa inatekelezwa mikoa mitatu, Morogoro, Pwani na Kigoma, na zaidi miaka ya mwisho kuanzia 2015 tuliamua tujikite mkoa wa Kigoma kwa sababu mkoa wa Kigoma ulikuwa na changamoto nyingi zinazohusiana na afya ya mama na mtoto. Na kwa ujumla tuliweza kusaidia vituo 13 vya afya kupandisha hadhi ili kuweza kutoa huduma zile ambazo ni thabiti za upasuaji na za dharura za afya ya mama na mtoto kwa mkoa wa Kigoma. Pia tuliendelea kutoa sapoti kwa hospitali tatu za serikali na zahanati 84 mkoani Kigoma. Vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ni pamoja na kutoa mafunzo, kutoa dawa na vifaa tiba, kujenga majengo ya upasuaji, kujenga majengo ya wodi za wakina mama, kujenga nyumba za wafanyakazi, kusaidia swala la usafiri pamoja na ambulance, pia kusaidia mawasiliano na zaidi ni usimamizi ambao ulikuwa unafanyika kwa kushirikiana na serikali kwenye ngazi hizi zote.
Kigoma ni moja ya mikoa ambayo inaenda vizuri katika huduma za uzazi wa mpango. Kigoma ni mkoa ambao tunaweza kusema kwamba ni mkoa wa mfano, hususan kushirikisha wanaume katika kufunga kizazi. Najua Kigoma zaidi ya wanaume 400 wameshafungwa vizazi ukilinganisha na mikoa mingine katika Tanzania bara. Lakini pia tunaona huduma za uzazi wa mpango Kigoma zimepanda. Mmeona takwimu zilizowasilishwa na wataalamu wetu. Sasa hivi wanaenda kwenye almost karibu asilimia 20 na kitu. Kwa hiyo ukilinganisha na huko nyuma ilikuwa ni asilimia 11, 14, lakini sasa hivi imefika asilimia 21 kwa mkoa wa Kigoma. Japo bado iko chini ukilinganisha na kiwango cha kitaifa, lakini tuna imani kwamba kwa elimu, kwa uwekezaji wa serikali sasa hivi. Kwa hiyo tuna imani mambo yote ya uzazi wa mpango yatakuja tu automatic, lakini tuna encourage sana Watanzania kwamba uzazi wa mpango sio kuzaa mtoto mmoja wawili, ni kupanga, ni kukubaliana wewe na mwenza wako, kama mtazaa watatu, wanne, watano, ni nyinyi ambao, lakini tunataka mama awe na afya bora, watoto wawe na afya bora, lakini pia wapewe muda, spacing, kwa maana ya spacing nzuri. Sisi tunacho discourage ni mtu anakuja na kupangia. Hapana. Wewe panga kitu chako kizuri, angalia hali yako ya uchumi, upatikanaji wa rasilimali, hakikisha mama yuko salama, hakikisha watoto wako salama na lishe, watoto wawe na lishe bora. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo sisi tunasema ni masuala ya msingi sana. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaendelea kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa salama ili waweze kuchangia katika uchumi wa taifa letu kwenda 2025, tunasema tutakuwa uchumi wa kati.